Fuata maegeshoni.
Okay.
Caroline Kimtai, digital editor kule.
Ndio. Naam.
Akana
Omundu anauliza maegeshoni wapi?
nani anauliza?
Omundu.
Parking. Akanambia ni mimi nimwambia jamaa andike mmoja wetu anshinda kuna, nikamwambia lakini si mambo, na akamwambia bwana upende wewe ni wetu, usipende wewe ni wetu.
Usipende.
East or west.
Home is the best.
Na nikaelewa.
Wenzetu tunawapenda.
Naam.
Wajua ukiachana na mtu ni signs zile sasa za kuanza kuheal.
Naam. Umesema ni accept, wamefika acceptance stage.
Sasa ndio watu
No, wako denial. Ni mjinga sana.
nchini Italia
Naam.
Naam.
sherehe kubwa zinaendelea mpaka sasa, zimeanza jana usiku,
Haki ya Mungu Bwana. Napoli.
miaka 33 mwisho wameshinda Serie A mwaka 90.
Hawajawahi.
Naam.
Diego akicheza na mpaka wakati anaaga juzi ndo wakabadilisha ule uwanja ukaitwa Diego
Diego Maradona.
Wakawita Diego Maradona.
Armando.
Yes.
Sasa ile mechi wakicheza nyumbani, sijui uwanja utakuwaje.
Naam.
Jana watu waliruka na vitoto bwana, sherehe kubwa ajabu. Nilikuwa nafuatilia kwenye, maanake tumetoka Safari Park, kwenye BBC, CNN, nimefuatilia mpaka saa 9 usiku zile tafrija, na alofunga goli ni Victor Osimhen la kusawazisha dhidi ya Udinese.
Naam. Naam. Bwana.
Angalia tuzo kutoka bara la Afrika, na anampiku sasa Samuel Eto'o miongoni mwa wachezaji kutoka bara la Afrika kwa kufunga mabao mengi kule Serie A.
Bwana e. Naam. Kufunga magoli mengi.
Kwa hiyo ndio habari kubwa inazungumzwa sana katika mitandao, na walitajia ile draw na wameipata.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo Napoli, kama uliofuatilia msimu huu, walikuwa wanasubiri tu ni lini wataondoka na taji.
Ndio. Naam.
Kama ilivyo Barcelona kwa sasa. Barcelona wanahitaji alama mbili jinsi hali ilivyo, waondoke na lile taji.
Weekend hii. Ndio. Madrid waliteteleka mechi 2-3 zilizopita.
Sana sana mechi yao ya mwisho walipigwa na Real Sociedad na 2-0, na Atletico ikaja ikachukua nafasi ya pili.
Naam, 3 sio kwa moja. 2-0 Ya pili. Naam, naam, naam.
Na hayo ni kwa hiyo La Liga Barcelona itachukua, Serie A tumejua Napoli, Bayern na Borussia bado kule Bundesliga au Faransa PSG bado wapo juu, lakini gumzo ni kuhusu Messi.
Wanapelekana. Okay. Ala, licha ya changamoto zote. Okay.
Nimesikia Chelsea pia wamejitosa, wanawania sahihi ya Messi sawa na Al Hilal kule Saudia na Inter Miami.
Wanamtaka. Nimeona hela ambayo anakwenda kulipwa kule Saudia Super League huenda ikawa milioni 400.
Umeona? Wewe angalia. Na huu uchumi tulionao, unacheza mwaka mmoja kisha unakwenda
Pesa nyingi sana bwana.
Unauliza je, watachoma kwa kuni ama gesi?
pensheni.
Bwana we.
Na Newcastle pia inakaribia sana kumchukua, inawazia Neymar.
Neymar.
Lakini kocha amesema hatujafikia kiwango cha kuwachukua wachezaji kama Neymar. Na hii ni boost, wana mchezo mkali sana dhidi ya Arsenal siku ya Jumapili.
Ndio. Naam.
Alafu baada ya hapo Man United wanacheza dhidi ya West Ham. Umeangalia rekodi ya Man United ugenini.
Mbaya sana.
Jana Brighton wamesawazisha ile kupigwa FA.
Penalty bwana.
Mtoto ambaye alichukua kombe la dunia Mac Allister akifunga ile penalty.
Makalista.
Kwa hiyo nafikiri habari ndo kama hizo kwa kifupi.
Ni mzuri.
Na ligi ya nyumbani pia tunaelekea sasa ukingoni.
Naam.
Gor Mahia, Tusker kwa mbali, KCB unaweza iona inanukia nukia pale juu, na uzinduzi umefanyika leo, mashindano ya Kipkeino Classic yatafanyika weekend ijayo siku ya Jumamosi, na Mungu akipenda wiki hii tutakuwa na wadau kutoka chama cha riadha nchini na NOC pia kina Barnaba Korir, tukiangazia haya kwa kina.
Tusker, Gor Mahia, Tusker. Naam, ndio. Ala. Nani alichukua nyota ya Bandari bwana?
Mwanangu si wametoka mfungo, itakuwa sawa.
Bandari nyota ilianza hivi, walikuwa wanakwenda kucheza mechi yao dhidi ya Gor Mahia, na Gor Mahia wakati huo tunaelewa matatizo ya uchukuzi, mpaka wale wamejitokeza anatafutia basi wakawakejeli Gor Mahia ushona kwamba hawa bara hawa watavuka vipi feri bila basi.
Ndio.
Tangu wakati huo mpaka sasa mambo hayajaendea uzuri, mpaka watakapomuomba radhi Kogalo, na wamemfunga Leopards na kocha naye akapigwa kalamu, na huyo kocha alikuwa anaifunza Leopards Anthony Kimani.
Bwana, mambo hayajakuwa sawa, hayajawa sawa. Wanafungwa wakifungwa mpaka AFC Leopards. Bwana we. Bwana we.
Kaitilie timu dua Mbaruk. Nilikwambia hapa jana watu wa kuombewa ndo kama hawa Bandari, achana na waziri wa michezo.
Waziri dawa yake inatokota.
Hilo limekuwa Gumzo la Spoti, vidokezo vya mahanjam viwanjani.